La makanisa nchini NCCK kwa ushirikiano na muungano wa wafanyabiashara pamoja na wanasiasa katika kaunti ya Uasin Gishu wanatia saini ahadi ya kampeni za amani msimu huu wa uchaguzi. Mwanahabari wetu John Wanyama huyo ametoka kutueleza taarifa hiyo, lakini kwa sasa tunakwenda kuangazia mengine huko Trans Nzoia ambapo mashirika ya utafiti yametakiwa kuhakikisha kwamba yanafanya utafiti katika maeneo ya mashinani ili kutatua mambo ambayo yanakuwa yanatokea wakati huu wa uchaguzi. Wito huo umetolewa wakati ambapo kumekuwa na kura za maoni kutoka kwa mashirika mbalimbali kuhusiana na umaarufu wa wagombea. Kupata mengi kuhusiana na hayo, tunaungana na mwanahabari wetu Collins Shitiabai akiwa mjini Kitale. Kwako Shitiabai.
Mwanahamisi, siko katika kaunti ya Trans Nzoia bali niko katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo viongozi katika eneo hili wanasema kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi bado hawajafanikiwa kupata simu za rununu, hivyo basi kushirikishwa kikamilifu kwenye kura za maoni, na wanaitaka mashirika hayo kuhakikisha kwamba inawatuma maafisa wao katika maeneo ya mashinani ili kupata maoni ya wakazi wa maeneo ya mashinani, ndiposa waweze kutoa matokeo ya kura hayo ya maamuzi na iweze kuchora taswira kamili ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na mapema nilikuwa nimezungumza na gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo, alikuwa na haya ya kusema.
Watu 650 si ni hiyo wanakunyanga hii watu ya wale wanaitwanga Jacaranda hapa. Si ni group wananunuanga pombe na chai na mahindi na mandazi. Ama so wasituletee hiyo, na wakipata wakigenerate hiyo vitu yao wache wazungushe Nairobi, si kuja hapa. Wameweka simu wanazungusha kila mahali hapa. Ati nao ati mnaona opinion post nasema hivi. Kwa hivyo results zikitoka lazima hii China iwe mbele. Kumbe mna generate vitu hapa na kuja kuchaza chafu kwa watu yangu. My people are very annoyed hapa.
Ni maoni ya gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo ambaye anasema kwamba matokeo ya kura ya maoni katika kaunti ya Pokot Magharibi haijaangazia hali ilivyo, kwani wakazi ambao wanachunga ng'ombe kula mashinani pia hawakuweza kuwafikiwa. Sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba iwapo kura ya maoni itaweza kutangazwa katika maeneo haya, ihakikishe imetuma maafisa katika maeneo ya nyanjani, ndiposa waweze kupata ile jamii ya Wapokot ambao bado wanachunga ng'ombe katika maeneo ya mashinani, pahali pa ambapo hakuna huduma za mtandao na pia hawana simu. Je, wewe wangependa kuwafikiaje wale watu ambao wako katika maeneo ya mashinani katika kura ya maoni?
Kwa majina naitwa Paul Ngeleo. Kuwafikia hao kwa kura ya maoni ni kwamba wawe mkitembea kule mashinani. Kule mashinani network za masimu huwa hakuna, nazo pia wengi wao huko hawana masimu. Kwa hivyo tungeomba pia muwe mnatembelea kule mashinani. Hasa wafugaji wa ng'ombe wangependa pia watoe maoni, lakini vile huwa hawafikiwi. Ya
Wewe ni mpiga kura hapa. Je, kura ya maoni huwa inachora taswira kamili ya uchaguzi mkuu ambao unakuja?
kabisa, huwa inachora taswira ambapo kungekuwa mnatembea kule mashinani ndio taswira kamili ingepatikana. Ya.
Sawa sawa, asante. Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi ambapo wanasema kwamba kura ya maoni ni muhimu sana katika taifa hili kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Hivyo basi wanataka wakazi wa eneo hili kupatiwa nafasi ya kutosha ya kushiriki katika kura hiyo, kwa ile kampuni ambazo zinachapisha kura ya maoni kufika katika maeneo ya mashinani katika kaunti ya Pokot Magharibi ili kuhakikisha idadi kubwa wanashiriki kwenye kura hiyo. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima na Mwanahamisi.
Naam, asante.